Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zaidi ya walimu 1322 wa skuli za sekondari za serikali Unguja na Pemba wanatarajiwa kufikiwa na mradi wa kuimarisha ubora wa elimu Zanzibar, ikiwa lengo kuu la mradi huo ni kuboresha mifumo ya ufundishaji ya kuona kwamba mwanafunzi mwenyewe anakuwa sehemu ya ufundishaji. Akizungumza na Zenj Online TV katika mafunzo ya kuwajengea uwezo walimu wa kidato cha nne wanaofundisha masomo ya sayansi, hisabati na Kiingereza huko katika kituo cha ubunifu wa kisayansi Jang'ombe Zanzibar, meneja mwandamizi wa mradi huo John Masenza amesema kwa sasa kuna mabadiliko makubwa kwa walimu waliopatiwa mafunzo hayo, kwani wameanza kutumia mbinu mpya za kufundishia walizopatiwa kwenye mafunzo hayo.
Mradi huu kwa sehemu kubwa kwa sasa tunatekeleza kazi kubwa ni mafunzo kazini kwa walimu, na hawa walimu ni walimu wa masomo ya science, hisabati pamoja na Kiingereza wa kidato cha tatu na cha nne ambao wanajengewa uwezo kwenye kupata mbinu bora za ufundishaji unaolenga kwenye kutekeleza mtaala unaolenga zaidi kwenye umahiri wa mwanafunzi. Kwenye umahiri wa mwanafunzi, vitu vingine vinavyowekewa mkazo ni kuangalia uwezo wa mwanafunzi na ujuzi ambao mwanafunzi anaupata katika mchakato wa kujifunza. Na hapa mwanafunzi ndo anakuwa kitovu cha ufundishaji na ujifunzaji, badala ya mfumo wa zamani ambao mwalimu ndo alikuwa kila kitu, ndo anakuwa kitovu cha kujifunza na kufundisha. Na mradi unalenga kuwafikia walimu wote wa skuli za serikali, walimu zaidi ya 1322 Unguja na Pemba, na mpaka kufikia sasa tayari tumeshawajengea uwezo walimu takriban 400 wa Kiingereza pamoja na wa physics. Na hapa ambao wamebaki ni walimu wa masomo ya biology, chemistry pamoja na mathematics. Yes. Kwa sasa tunachokiona kuna mabadiliko makubwa. Kuna mabadiliko makubwa kwa walimu. Walimu wamekuwa na hamasa kubwa kwa sababu ndani yake wanafundishwa mbinu bora za ufundishaji. Kwa hiyo walimu wameanza kuapply zile methodology au mbinu mpya za ufundishaji ambazo ni rafiki kwao, lakini pia ni rafiki zaidi kwa wanafunzi. Tunapata shuhuda nyingi kutoka kwa walimu ambao tayari wameshapata mafunzo.
Wakufunzi wa mafunzo hayo wamesema namna teknolojia itakavyochukua nafasi katika ufundishaji, kwa kusema kuwa walimu wanatakiwa kutumia teknolojia mbalimbali katika kufundishia ikiwa kumekosekana kwa vifaa muhimu katika skuli zao.
Baada ya leo kuhitimisha haya mafunzo, kweli nimeamini kwamba walimu tayari wameiva vizuri na zile mbinu ambazo wamezipata kwa kweli zitawasaidia sana katika kuendeleza gurudumu hili la elimu, na wanaporudi maskuli, mimi imani yangu kubwa kwamba tutapata matokeo mazuri kwa walimu wetu. Lakini baada ya kusema hayo ni kwamba walimu kwa kweli walivyokuja walikuwa wapo chini kwenye matumizi ya teknolojia, lakini kwenye somo lao la physics walikuwa wamewiva. Lakini vile vile walikuwa wanakabiliwa na changamoto ya baadhi ya vifaa hawajawahi kuviona kwa macho, lakini kupitia mafunzo haya wamepata kuviona kwa macho. Lakini vile ambavyo havipo kwenye kituo hichi, sasa hiyo teknolojia ilikuwa inapata nafasi yake. Kwa hiyo waliweza kudownload video mbalimbali za masomo yao, lakini pia waliweza kudownload video mbalimbali ambazo zitawasaidia kuwajengea kumbukumbu ya muda mrefu walimu, lakini pia wanafunzi. Kwa sababu kama tunavyojua kwamba walimu wetu wa maskuli yetu wanaposomesha wanasema kitu ambacho kipo wanaonesha, lakini hakipo wanabakia kuelezea ile nadharia tu. Lakini kupitia haya mafunzo ICT sasa imefumbua macho kwamba kama sina kifaa kwenye skuli yangu nitumie teknolojia, lakini mwanafunzi apate nafasi ya kukiona yeye mwenyewe na ile elimu aipate vile inavyotakiwa haswa.
Wamepata mafunzo kamili kwa njia ya theory, practical na kwa kutumia ICT technology.
Hivyo basi ni chachu kutokana na kwamba walimu wetu wengi wao walikuwa hawawezi kutumia ICT integration katika masomo yao, lakini wameondoka hapa wakiwa kamili, kwa maana wameshapata dozi ya ICT integration pamoja na ile curriculum ni CBC ambayo kwa tunaita curriculum based competence. Hizi zote tunaita kwamba ni new topic au ni new terms kwa baadhi ya walimu wetu wengi ambao kwa sasa mtaala wa elimu unaenda kubadilika, badala ya kwamba mwanzo mwalimu alikuwa ndio yuko mbele, lakini sasa hivi wanafunzi wanatakiwa waweko mbele zaidi kuliko mwalimu. Baada ya kuongozana kwa pamoja, wataweza kushare idea, kuangalia kile ambacho kwa wanafundishwa, na baadaye mwisho wa siku mwanafunzi aweze kutoka na taaluma ya kwamba hata akikosa nafasi ya kuendelea na masomo, lakini ana chochote mkononi cha kuweza kumsaidia kujenga maisha yake. Hii ndio theme kamili ambao kuwa tunatarajia kwamba mwalimu akitoka hapa, wanafunzi wake wakimaliza mashuleni wapate dozi ya aina hiyo.
Kuna mabadiliko makubwa ambayo tumeyaona kutokana na vile ambavyo walimu walifika na tukawapokea, kwa kuwa mitazamo yao juu ya kuandaa masomo yalikuwa hayalengi kuweka shughuli au activities zinazompa nafasi mwanafunzi kuweza kudemonstrate yeye mwenyewe kama ana skills au knowledge ambayo ipo pia kwenye jamii yetu, ambako yeye anaweza akaihusianisha moja kwa moja kwa kufanya vitu halisi au kuviona kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo tumeshuhudia walimu pia wakishangaa kile ambacho wanakiona kwamba unaweza ukafundisha kwa njia rahisi ambapo wanafunzi wakapata nafasi kubwa ya kutenda kuliko yeye mwalimu kuwa ni mzungumzaji wa kila kitu. Lakini pia tumeona walimu wakibadilika namna ya kuandaa maandalio yao, hasa sehemu ya assessment ambapo tunashuhudia walimu wengi walikuwa wakiandika maswali, wakiuliza bila kujua tools namna ya kuziuliza wao kama mwalimu nini apime darasani, nini activity gani aifanye kwa njia gani. Lakini kupitia CBC tunaona umahiri umeongezeka. Walimu wamejua namna ya kuandika competence based lesson plan, lakini pia scheme of work, na hata pia wamejua namna ya kuweza kufanya evaluation kutumia table of specification ambayo inamwandaa mwalimu kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza activities ambazo zinaendana na maswali anayotunga baada ya kuwa amemaliza kufundisha, lakini pia yale yanayotumika kwenye mitihani ya mwisho ya taifa ambayo yanalenga kupima umahiri zaidi kuliko kupima uwezo wa mtoto kucram vitu na kuweza kuvieleza kwa njia ya kawaida.
Kwa upande wa walimu walionufaika na mafunzo hayo, wamesema watakuwa mabalozi wazuri kwa walimu wenzao katika kutumia mbinu hiyo ya ufundishaji, huku wakiahidi kuleta mabadiliko chanya ya kielimu, ikiwa ni pamoja na kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi.
Hii ni project ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kutubadilisha walimu kutoka hali ambayo tumeizoea ya zamani kuweza kuwa tunapotumia contact tu, lakini sasa tumeweza kubadilishwa kuingia katika karne ya 21 ambayo inaweza kutubadilisha walimu na kutupa mjengo mzuri wa kutumia masuala ya IT technology katika ufundishaji wetu ili kuweza kuwajenga vijana wetu wawe na uwezo wa kufikiri zaidi na uwezo wa kujitegemea kuliko kumtegemea mwalimu tu ili awe tu anafikisha kile kitu. Kwa hiyo sisi tuliochaguliwa tunaahidi ya kwamba yale tuliyopokea tuna imani tutayafanyia kazi na matokeo yatakuja kuonekana hapo baadaye katika vijana wetu, matokeo yao tunategemea yatakuwa mazuri inshallah.
Mafunzo haya yanaenda au yametupelekea walimu kwenda kuweka mabadiliko juu ya mfumo wa mitaala iliyopo nyuma na kwenda na mitaala iliyopo sasa, ambayo mitaala hii inaenda sawasawa na teknolojia kutokana na mabadiliko ya dunia, ambayo hususan katika mabadiliko haya ni kuweza wanafunzi, walimu kuweza kutumia teknolojia za kompyuta, kuweza kutumia teknolojia za simu, lakini pia na maswali ya email na video kwa maana ya YouTube, kuweza kufikia uhalisia wa itapotokea tatizo, kwa mfano tatizo la COVID, kuweza kutumia elimu ile kwa ajili tu ya kuweza kujisomea hata atapokuwa yuko nyumbani.
Tulipokuja tulikuwa empty. Wengine walikuwa at least wamesikia hizo lugha, wengine hawakusikia hizo lugha. Mfano, kuna lugha moja nzuri sana ambayo inaitwa Table of specification. Tunapotumia table of specification kwamba hii ni njia inayopelekea mwalimu kutumia njia bora zaidi ya kutunga mitihani. Lakini sasa kwamba katika table of specification ndio tuna zile zile two ways. Tuna content ambayo nimesema sisi tunayo, lakini na zile domain ambazo sisi tumekuja kupata hapa. Sasa nayo tumepata kwenye nini? Tumepata kwenye CBC. Nini tutafanya baada ya kumaliza? Sisi tutakuwa mabalozi wazuri tutakaporudi kwenye shule zetu, kwa sababu walimu wa physics wapo wengi kila shule, lakini haiwezekani kwamba wizara au KOICA wakaleta wote kwenye hubs. Kwa hiyo wamefanya sampling, wamechagua wachache. Wale wachache maana yake nini? Watakaporudi shule wawe mabalozi sasa, wawe wajumbe kuweza kuwafundisha wenzao. Kwa hiyo kile tulichokipata tutaenda kukitransform kwa wenzetu, ili sasa sisi na wao, ili tuweze kuzungumza katika lugha moja ya nane ya content related with ICT pamoja na CBC.
Mradi wa kuimarisha ubora wa elimu Zanzibar ni mradi wa miaka 4 na unafadhiliwa na shirika la maendeleo la Korea na unatekelezwa na shirika la Good Neighbors Tanzania. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.